Baada ya hapo ni nini kiliendelea baada ya kufika kwa mganga?
Tulipofika kwa mganga, yule msanii akamwambia, nimemleta mdogo wangu hapa, naomba umsaidie. Mganga akasema hamna shida, nimemuona. Mganga akaanza kufanya fanya mambo yake pale, anapiga piga, sijui anapiga piga manini. Akaanza kusema huyu ni mchafu, nyota yake imeibiwa, sijui nyota yake imefanyajwe. Akasema he, kwamba nilikuwa natembea sina nyota. Akasema ulikuwa unatembea nyota yako huna nyota yako, anatumia mtu mwingine, ndio unafanya kazi zako haziendi. Kaambia sawa mganga, mimi naomba fanyaje unisaidie. Akaniambia usijali, hapa ndo umefika kwa mganga Mangungu. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Na ninavyosikia labda kwa waganga, kwa sababu mwenzetu tayari ulishafika kwa mganga na ulishaongea nao na ulishafika kwa huyo mganga, akaanza kukueleza moja kwa moja kwamba nyota yako imeibiwa, lakini tunavyofahamu waganga wengi wanapiga ramli ambazo ni chonganishi mara nyingi. Labda wewe binafsi ukuweza kumuuliza kwamba ni nani aliiba labda nyota yako?
Sikuweza kumuuliza ni nani ameiba nyota yangu, ila aliniambia nyota yako imeibiwa, kuna mtu anaitumia. Nikamwambia anaitumia hapa? Akaniambia kwenye biashara zake, yani ameiweka kwenye biashara zake ndo anaitumia. Nikamwambia basi mganga, naomba unisaidie kurudisha nyota yangu. Akaniambia hamna shida. Yani sikuwa na ule ufahamu wa kusema kwamba nimuulize nyota yangu nani anatumia. Yaani nilikuwa tu nina haraka ya mafanikio, yani kwanza nifanikiwe kwanza mimi.
Baada ya hapo ni nini kiliendelea?
Baada ya hapo alipopiga piga zile ramli, amepiga amepiga, akaniambia nyota yangu imeibiwa, akaniambia atanipa dawa na nitakaa sawa na kazi zangu zitakuwa zinaenda. Ila akaniambia kuna vitu vya kufanya. Akaniambia kwanza unahitaji utoe kafara kwanza kabla ya vitu vyote, yani asafishe njia ya majini, yani majini waanze kunisaidia, watambue uwepo wangu, kwa inahitaji kafara. Nikamwambia sawa, inahitajika nini? Akaniambia inatakiwa njiwa mweupe na kitambaa cheupe na kioo na mbuzi mweupe na kondoo, ndio hivyo vitolewe kafara ili
Na vyote hivyo labda vyote hivyo kwa sababu ilikuwa ni mbali kutoka safari labda, maana najua mlikutana Dar es Salaam na huyo msanii sasa alikutoa maana yake mkoani na mkakutana Dar es Salaam, ndio mkaanza safari ya kwenda kwa mganga. Labda sasa baada ya kuambiwa vitu hivyo na yule rafiki yako, ni kwamba alikuwa anakusubiria labda nje wakati unaelezwa hayo mambo au ilikuwaje?
Alikuwepo na yeye hapo hapo wakati mimi naambiwa hivyo vitu na huyo mganga alikuwepo, ila alikuwa tu ananiambia usiogope mdogo wangu, kwenye mafanikio hamnaga kuogopa. Nikamwambia sawa. Kwanza nikamuuliza iko hivyo vitu unavyoniambia sasa mimi nitavipata wapi kwa sababu huku ni vijijini. Yule msanii akaniambia huyu mzee huku ni vijijini, kwa hiyo vitu hivyo vyote huku vinapatikana, sijui njiwa mweupe, sijui nini, sijui kitambaa, hivyo vyote huku vinapatikana. Nikamwambia ah, sawa, hamna shida, mimi ila pesa haitoshi. Msanii yule akasema mimi nitakuongezea, nitakupa hela ya kununua hizo kondoo, hizo mbuzi.
Na labda kwa gharama, labda vitu vyote hivyo labda vilikuwa vinagharimu labda kiasi cha shingapi kwa niaba ya msikilizaji?
Sijajua kwa shilingi ngapi kwa sababu walienda, yani walitoka ule msanii na yule mzee ndio walitoka kwenda kutafuta au kondoo, hivyo vitu vyote ambavyo vinahitajika.
Lakini wewe wakati unaenda si ulikuwa na balance yako, labda wakati huo wewe ulikuwa labda una budget labda ya shingapi, na rafiki yako huyo msanii mwingine naye alikuongezea labda shingapi? Yaani wewe kwa ujumla balance maana yake ulikuwa una shingapi na uliwapa shingapi?
Mimi nilikuwa na pesa ndogo sana, nilikuwa kama na 300,000 tu na 50,000.
Ah, ulikuwa na 350,000.
Yeah.
Kwa hiyo rafiki yako maana yake ndio alikuongezea dada msanii, si ndio?
Yeah, rafiki yangu ule ndo aliniongezea. Yaani tuseme kama yani kwa ukubwa sana wa ile kafara hii tuseme ndo alitoa. Yeah.
Ah, okay. Baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo alipoenda kuleta zile kondoo akaja kweli wakaniambia, ule mganga akasema tusubirie mpaka usiku, ili usiku huo ilipofika mida ya saa 8 ili aweze kufanya hiyo kafara ili majini wanitambue kama nipo pale ili wanisaidie. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa hiyo ilipofika usiku saa 8 nikaamshwa, akaniambia muda wa kwenda kufanya kafara huo. Nikamwambia sawa. Tukaamshwa, akaniambia twende nikakuogeshe, kuna kinjia panda pale nikakuogeshe, uoge damu kwanza ili ujisafishie, yani ujisafishe, mizimu ikutambue kama wewe upo. Sema sawa.
Kwa hiyo akawa amechinja ile minyama yote mitatu yote ameichanganya kwenye ndoo moja, yani damu ipo kwenye ndoo moja. Ameweka na maji na vimajani majani humo vidawa sijui. Kwa tumeenda kweli njia panda, nikaoga ile damu, tukawa tumerudi. Tuliporudi asubuhi yake, yule mganga akamwambia huyu ndugu yako umwache kwanza, wewe unaweza ukaenda, ila huyu ndugu yako umwache kwanza nimshughulikie shughulikie vidawa hapa, alafu utakuja umchukue.
Kwa hiyo rafiki yako maana yake ni kwamba aliondoka asubuhi, wakati wewe uko pale umeshaoga tayari zile damu, rafiki yako akaambiwa aondoke, si ndio?
Ndiyo, akaambiwa aondoke.
Kwa hiyo alirudi moja kwa moja Dar es Salaam au kuna sehemu ambako alikusubiri?
Alienda na nilini kwanza pale pale, kwa sababu kulikuwa ni ule pia ni mji, akasema ngoja aende akaangalia angalia, akasema aende Kasanga kule, aende akaangalia angalia visamaki. Akaambia sawa, hamna shida, kwa sababu yeye hela ipo, yeye hana shida, popote anapotaka kwenda yeye anaenda tu. Basi mimi nikawa nimebaki na yule mganga. Mganga akasema mimi nitakufanyia tiba ya yani tiba hiyo yani ambayo ukitoa kazi yote hata kama ni mbaya, yani inaenda vibaya mno. Nikasema sawa mganga, mimi ukinisaidia nitashukuru sana mzee wangu. Akaniambia hamna shida, hapa ndo umefika. Basi alipomaliza kunifanyaga zile dawa dawa nyingine, kunichanja chanja, sijui kunipaka manini manini, akaniambia unahitajika nani, akanipa dawa nyingine, akaniambia hii dawa utakuwa unafanyaje, unaoga ndani ya siku 7. Nenda ndani ya siku 7 uogage. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikamwambia kwa mimi nitakuwa naziogea hapa hapa ndani ya siku 7. Akaniambia hamna, utaenda kuogea nyumbani kwako unakokaa. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nimempigia ule msanii, nikamwambia nahitajika turudi. Akaniambia sawa. Kwa hiyo tumerudi. Tumerudi zetu nyumbani. Mimi nikaendelea kuoga ile dawa, nimeoga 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 ndani ya siku 7. Kwa sababu ilikuwa ni dawa, yaani unaoga dawa unakuwa unapasulia na mayai. Yaani kwenye hiyo dawa unapasulia mayai, humo unaoga mayai na vidawa.
Mayai yenyewe yalikuwa ya kisasa, yalikuwa ya kienyeji?
Yalikuwa ya kienyeji.
Lakini wewe unapasua baadaye kwa kaanga ule, unapasua unachanganya kwenye maji unaoga.
Ya, unapasua mayai mawili kila siku, unapasua mayai mawili unaoga. Unachanganya na hiyo dawa unaenda kuoga. Unaoga bila sabuni.
Na wakati labda sasa nyumbani labda kwa wewe binafsi umesharudi unaoga ile dawa pamoja na mayai, labda watu wanaokutazama wakati nakwenda kuoga labda walikuwa wajiulizi maswali kwamba wewe ni msanii lakini pia unaoga maji ambayo yana mchanganyiko wa mayai, labda hawajawahi labda kukuuliza
Walikuwa waoni kwa sababu mimi ndoo yangu ya maji nilikuwaga nafunika.
na ulikuwa unaoga muda gani?
Nilikuwa na yani kuna unaoga kwa siku mara mbili, unaoga saa 6 mchana na saa 8 usiku.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hizo siku 7 zilivyomalizika, nikamwambia mtaalamu hizi siku 7 tayari zimemalizika na tayari ile dawa imeisha. Akaniambia sawa, hamna shida, urudi basi nije nikupe dawa nyingine na nikupe na vitu vingine vya kufanya.
Na hapo maana yake huyo mtaalamu sasa mmewasiliana kwenye simu.
Hapo tunawasiliana kwenye simu.
Baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo nikamwambia sawa. Nikawa kweli nimefunga safari nikaenda tena mpaka kwa ule mganga. Akaniambia hapa kuna masharti nitakupa.
Kwa safari hiyo, labda kwa faida ya mtazamaji, ulienda peke yako au ulimshirikisha na yule rafiki yako ambao mlienda mara ya kwanza, au safari hiyo sasa umeenda peke yako kwa sababu napafahamu?
Nilienda peke yangu na pia nilimshirikisha kwamba mganga amenipigia simu nirudi tena. Akaniambia mdogo wangu usijali. Yule mganga pale umefika, yaani ukifuata kila masharti anayokuambia utafanikiwa sana. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilienda peke yangu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapajua.
Umeshafika tayari kwa mtaalam sasa, umeshapajua na umeshafika kwa mtaalam. Nini kili happen?
Kilichofuata pale nilipofika kwa mganga, mganga akaniambia kazi nzuri, mizimu kweli imekutambua na nilikuwa naona kile unachokifanya kweli umeoga, yani umeoga ile dawa na masharti yote umefuata. Nikasema ndio. Akaniambia hapo kuna masharti kadhaa nitakupa, utaenda kuyafanya. Utayafanya ndani ya siku ngapi afu utarudi. Nikamwambia haya sawa. Akaniambia ila yatakuwa magumu kidogo, ila sijui kama utayaweza. Nikamwambia mimi nataka, yani nataka umaarufu, yani nataka umaarufu haswa.
Kwa hiyo kufanya hivi vitu vyote, yani shida ilikuwa ni moja tu kwamba ni umaarufu.
Yaani shida yangu ilikuwa ni umaarufu kwa sababu najua nikipata umaarufu nina hela. Hapo tayari nina hela.
Baada ya hapo ni masharti gani sasa ambayo umepewa tena masharti mengine? Yale mengine umeshatimiza ya kuoga maji ambayo yana mayai na kila kitu, na umesharudi tena na masharti tena mengine. Ni masharti gani ambayo alianza kukupa labda?
Kuna masharti alinipa na yalikuwa kama ni mengi mengi vile, unaanza kulifanya moja moja. Nikamwambia sawa. Aliponipa yale masharti, nikawa nimerudi zangu nyumbani ili kwenda kuyafanya yale masharti. Siku ya kwanza masharti yenyewe yalikuwa kama ya wiki mbili, yani nafanya wiki mbili. Akaniambia yani inabidi nikae wiki moja, yani wiki nzima nisioge wala nisilale na mwanaume.
Yaani wiki moja.
Wiki moja usioge wala usilale na mwanaume.
Lakini labda hilo lilikuwa ni sharti gumu sana madam, kwamba tu kuto kulala, au na wewe huwa unapenda sana kulala na mwanaume ndio maana uliona ni kama sharti gumu?
Hicho kitu muhimu kinaongeza afya mwilini.
Okay, mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, kwa wewe ambaye ndo unaingia, tungependa uweze kusubscribe, kulike. Dada amepewa sharti asilale na mwanaume kwa muda wa wiki moja, lakini pia asioge. Kwani labda wewe kwa kawaida kwa wiki unalala na mwanaume mara ngapi?
Ah, si unajua ukiwa na mpenzi wako, ukienda kwa mpenzi wako hata wiki.
Na kuoga labda?
Kuoga kwa mwanamke ni kila siku, yani kila siku mwanamke lazima aoge.
Hebu.